Kazi ni nzuri na kulingana na mipango, ule client tulimuuzia figo amesema imeuza vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Amesema it was quoted high price, so haijakuwa mbaya business.
Mm.
Alafu kuna mwingine alikuwa amesema zile macho tulimpelekea they are too small, anataka zile kubwa kubwa.
Ah, na nyinyi wenyewe mnaleta macho ndogo ndogo. Si mkuwa mnaleta macho kubwa at least mnaangalia, mnaleta at least ile.
Nimekupata madam. So this time round tutakuletea ile macho kubwa kabisa.
Mm. Eh,
Angalia ule kuna macho kubwa sasa. Si ndio?
kabisa. Alafu unajua nimekuwa nikifikiria vile biashara inaenda sasa mahali imefikia, lakini naona ni kama kuna kitu inaendelea hapo. Sijui kama umenotice
Kitu gani hiyo? Kama
kitu kama unaona sasa kama huyu mwenzetu mwenye ameshikwa. Huyu unajua kuna wakati nimepita mahali fulani nikaona video fulani yenye haikunifurahisha. Sasa kumaanisha hapa kunaweza kuwa na msaliti.
Okay. Kuna msaliti, si ndio?
Hapa kunaweza kuwa sasa inafaa tujue, inafaa tujue ni nani.
Tujue ni nani.
Sasa sijui tutafanyaje, tutachunguza chunguza aje tujue.
See, let us call another spy, of which I will make sure you get a nice spy. Mwenye atatufuatilia hiyo mambo vizuri.
Ni sawa, ni sawa, itabidi tushughulikie hiyo maneno kwa sababu si, lakini sasa unajua kuna ule mwenye tulikuwa tumemtuma aende angalie tujue kama huyu bado ako ama anaweza kuwa hata ameuliwa.
Na umecommunicate naye akakwambia aje?
Wacha tumsubiri, anakuja.
Oh, anakam?
Anakuja. Sasa yeye ndiye atatuambia.
That's alright. Okay. Sawa sawa.
Yeye ndiye atatuambia venye sasa hapo kwingine tutaendelea.
Okay.
Ndio tutajua.
Tutajua.
Hapo sasa tutajua ama wewe unaona tufanye aje?
Hivyo iko sawa. Hivyo vile umepanga, I think you're right.
Juu hapo biashara lazima tuendelee na lazima tufanye keen kabisa.
Na tukue careful.
Tukue careful kabisa inabidi. So huyu akifika atatupatia habari alafu tutajua vile tutaendeleshea hapo sasa.
Sawa sawa.
Tutajua vile kazi itaenda.
Sawa sawa.
Sasa si ndio huyu?
Ndio huyu Morio. Umekaa?
Umekaa.
Ni nini hiyo naangalia?
Mbona uko mbio mbio?
Mimi nakwambia nimetolewa siaka, kuna mtoto nilikuwa na nimechukua, lakini maji nimefail.
Walai.
Nimefail, nimetolewa mbio venye hujaiona.
Wewe na wewe kila wakati mpaka ukuu umefeli tu.
Si hivyo, lakini tutasoti maneno. Unajua aje, kuna mwingine na target bado.
Kwa kuna mwingine.
Hapana.
So huyo ni kama tuachana, lakini kuna mwingine ako easy kumchukua. Kwa hivyo huyo unachukua tu direct kama nimekuja naye, lakini tusare hiyo story.
Oh. Kama umekuja naye.
Bwana jaribu kuwa serious, jaribu
So
Jaribu kuwa serious please. We need to do these things and
serious, jaribu kuwa serious.
nyi
things.
Na ona, nilikuwa nauliza huyu madamu wetu huyu wa Malindi umefikia wapi kwa uchunguzi?
msijali, msijali. Huyo
Si nilikuwa nimekutuma ushughulikie
huyu madamu wa Malindi bado huyo sijajua story zake, lakini tutafuatilia tu.
ama bado?
Sijui venye kumeenda, sijapata information yoyote.
Oh, kwa hivyo tungoje.
Tungoje kidogo, lakini si kwa muda. Ripoti inaweza kuja anytime.
Lakini wewe ulikuwa umesema kuna mtu umetumana.
Kuna mtu nimetumana but I have to reach him first. Hiyo ndio tatizo. Lakini kuna mtu nilikuwa nimetumana.
Sawa. Sasa inafaa tukue careful sana hata huku tukiwa hapa, hata hapa nje, hata hapa ndani inafaa mnakuwa mnaangalia angalia kila sehemu.
Naona
Tunaangalia rada ni gani, si ndio?
Msikae tu hivyo ati mmekaa tu nadhania tuko safe. Nime
unajua bado sijui itaenda aje, sababu ama wamerudi naye. Unajua nimeacha kama nimemtupa pahali.
na wewe uko na uoga.
Ako na woga
Nataka kuendea huyo mtoto. Nimeacha kama nimemtupa na mimi na issue hawajamchukua. Sababu nimeacha kama nimemtupa pahali, mimi nikakimbia na nje ingine.
Na ulikuwa mmempackage vizuri, haezi toroka. Na
Pahali yako mi nimetorokea nje ingine, nimeacha kama nimemsunda pale venye nimeona wananifuata, mimi nikajitoa.
Na hapo vile
Utabidi
Nimemfunga vizuri.
haezi toa sauti.
Hata kutoka hapo hawezi toka.
Oh, sawa sawa.
utamleta basi.
Sasa unajua nataka ni mround.
Utamuendea.
Wacha kwanza ngori itulie kidogo, ndio tuone venye itaku.
Utamuendea, si ndio? Utamuendea kwa sababu huyo pia tuko na biashara na yeye. Unajua ile
Najua. Si ulikuwa umeniambia.
Oh, ile shughuli ya ile oda. Na huyo madamu alikuwanga wa Spain ama alikuwa wapi?
inatakikana.
Unajua hata hiyo jina nilisahau.
Wewe utaleta mzigo kwanza.
Mzigo kwanza then.
Wacha kuuliza maswali, nataka mzigo.
Sawa.
Maswali mingi ni ya nini?
Sawa.
Huyo ndio kusema.
Sawa boss.
Huyo ndio boss. You must listen to her.
Maswali mingi, kazi kwanza ifanyike. Si ndio?
Kabisa.
Ama? Si ni hivyo?
Iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Sasa tutangojea tujue vile kunaenda, alafu hapo mbele tuendelee.
Sawa.
Alafu niulize. Unajua juzi tumempoteza chief. Na huyu jamaa anaitwa Dangulo.
Huyo ndiye aliangusha chief, si ndio?
Huyo jamaa anatuchunguza zaidi.
Sasa wacha niwaambie. Huyu Dangulo this time tukimshika, hakuna hata mahali pa huo ni kumalizana
Karash, si ndio? Hapo na hapo tuna
Hiyo sasa nimeshawaambia. Ukimpata malizana na yeye.
Unaanguka na yeye na anaisha kabisa.
Sababu huyo anatuhangaisha.
Huyo.
Unajua hata tuacha, anazidi kutuchunguza chunguza anatuhangaisha. Huyo Dangulo huyo ukipatana na yeye maliza maneno yake.
Lakini
wewe unakuja tu unaniambia umemalizana na yeye.
Mimi naona hii kazi yetu ikiwa ngumu. Unajua kwa nini? Pale kwa Dangulo tunafaa tutume mtu aende achunguze ajue Dangulo anakaanga
wapi.
Ndio tujue venye tutamfuata.
Tutamfuata.
Sababu hatujui pahali yako saa hii. Lakini unaona aliua chief. Yenyewe hiyo ni huzuni. Na huyo unaona chief ndiye alikuwa anatuconnect, anatupeleka na rada venye mambo inaenda, hata Masai wakituleta mbio anatuambia Masai ndio anakuja tunatoka mbi.
Lakini ni sawa.
Tunakuwa chini ya maji.
Chief ameshakufa, amekufa. Ile kitu tunataka tufanye, sasa tudili na huyu Dangulo tumuondoe. Ndio sasa sisi biashara yetu iendelee.
Iende ikuwe smooth.
Lakini akiwa mbele yetu hivi, tutaenda vizuri.
Utaenda poa.
Yenyewe tunakauka, hatuna kakitu, biashara iko chini.
Lakini usiongee maneno ya biashara iko chini na usiongee maneno ya pesa. Nataka kuona kazi. Nataka kuona kazi, kazi ambayo unafanya.
Umesikia?
Nimesikia.
Hiyo mzigo nataka.
Nimesikia.
Serious.
Hiyo mzigo ndio inatakana. Kwanza
Na hata hizo macho zingine ulikuwa umeleta zilikuwa ndogo sana.
Hata nimeambia madam, yeye
Hiyo macho.
Jaribu kuangalia at least macho kubwa kubwa.
Yenye iko clear.
Ndio hiyo sasa. Sababu unajua hata hizo figo zingine wakati tumekuwa tunaziuza, sababu inatupatia pesa. Sababu mnaleta kitu mzuri, lakini mkidelay sasa mnafaa mfanye kazi. Hata kama chifu yuko lazima tufanye kazi.
Alafu niulize, hakuna venye naweza connect hii deal tuamshe kidogo. Sababu ya hiyo asset yenye nimeacha kama nimesunda pahali. Niende nikuje nao tuangalie hata hiyo macho kama inaweza kuwa na market kuliko yenye ni lile.
Wewe fanya kazi, wacha maswali. Mimi ile kitu nataka ufanye kazi. Nataka ufanye kazi. Ungekuwa umeshakuja hapa na mzigo, sio kutuambia
Sawa boss.
Ndio ulete mzigo.
Sawa boss.
Mzigo kuja nayo. Sasa ukishinda kutuambia na hujakuja nayo.
Lakini unajua boss, hii kazi yenye yangu unaona hapo karibu nishikwe. Ni miguu nimetoka mbio. Huo mtoto kazi kama nimemtu.
Lakini hakuna mwenye aliona mahali Sio?
bado.
Sasa
Anahofia.
Wacha huyu mtu umetumana kuja tuambie biashara ya huyu madamu huyo sasa. Tutajua hapo pa kuendeleshia venye itakuwa itaenda vizuri.
Itaenda vizuri.
Lazima tukue keen. Mkikaa hapa mnaangalia angalia hata huko.
Mimi niko rada, mimi hata kimaana mimi niko gangari kabisa.
Hata before nifike hapa mnaangalia. Haya.
Sasa tuangalie.
Hata si ndio hao wamekuja.
Ndio hiyo. Umeonekana? Kuna mtu amekuona?
Wewe umeangalia huko nje kuko sawa?
Kuko sawa.
Sasa
Kuko sawa.
Kuko sawa.
Huyu hata ndio huyu amekuja na mtoto. Huyu pia alikuwa anatakikana. Lakini huyu kwanza, hebu kwanza tuongee na huyu. Hebu muweke kando hapo kidogo. Muweke tu hapo kidogo. Hebu tuambie Masai kumeenda aje huko?
Hiyo maneno bado naifanya
Jaribu kutoka hapo.
Najaribu kufuatilia huyu ndugu yangu Masai na nimejua kidogo huyu Dangulo ametoka Kisii na amefika leo. Sasa tunajaribu
kuchunguza pahali hapo.
Tunajaribu kumchunguza pahali hapo na amejulikana mahali penye yako na inasemekana ameanza safari yake kutoka jana na amefika leo na hawezi fanya kazi bure. Wanafanya kazi na huyo Dangulo.
Na huyu madamu, huyu madamu nilikuwa nimekuambia uchunguzie, chunguze ujue kama ako ama kumeendaje. Huyo umeshughulikia?
Huyo mama ako na nimeanza kujua wamemuua chief.
Mhm.
Sasa
Chief aliuawa, chief aliuawa na Dangulo.
Chifu alikufa, ashakufa huyo, ashagenya yuko.
sasa
Imagine hata tunaomboleza.
Hapa tunataka kujua tu sasa biashara ya huyu madam, huyu wa Malindi, huyu wetu, ndio tujue tunafanya aje. Sababu unajua kazi kuna pande nyingine inasimama. Sasa unaona pande kama huko pande ya Malindi, kazi imesimama hiyo sehemu, kazi iendelee. Hatuna venye tunaweza toa mzigo hapa tupeleke huko, sababu ilikuwa lazima tupitie kwake. Sasa hayuko. Ndio maana tulikuwa tunataka tujue hako ama ameshauawa.
Wewe unaenda wapi?
Na huyo mama bado ako.
Unaenda wapi? Kaa chini.
Huyu anataka kutoroka.
Anataka kutoroka, unaenda wapi?
Kaa hapo.
Kaa chini.
Wewe hebu angalia huyo mtoto.
Mtamwangalia.
Mhm.
Ama tumfunge.
Huyo mama bado hakuwahi.
Huyo mama ako.
Bado hakuwahi.
Mhm.
Wewe
Lakini sasa tukiendelea kuangalia vile tutamuokoa, ni lazima tutaangalia vile biashara kwanza inaendelea kuenda. Lakini mkuwe keen sana kwa kile kitu mnafanya, mkuwe keen kabisa. Na sasa kama unaona kama huyu mtoto sasa ilikuwa tupeleke figo, lakini kuna mwingine nimepata, kuna client fulani nimepata ana mtoto, anataka mtoto. Sasa atatupatia pesa mzuri kabisa.
Unaona vile anakaa huyu hata.
Huyo hata sio hapa karibu. Huyo mtoto tunamsafirisha atatupatia pesa mzuri.
chana Yesu tukafikie.
Sasa tukiwa
Asitoroke.
Huyo lazima afike bei.
bado tunaendelea na hiyo biashara,
Eh.
Lazima afike bei.
tukiangalia vile tutaokoa huyu madam, lazima tena tukue tunaendelea tunaangalia vile pia kazi inaenda. Lazima kazi iende kwa utaratibu, na pia lazima mkuwe keen kabisa, sababu hapa najua kumeshakuwa na msaliti hapa, sababu kuna kitu ambao tunaongea hapa tunapanga, alafu hiyo maneno inatoka nje, inatoka nje aje.
Kabisa.
Hapa kuna msaliti.
Najaribu kufuatilia huyo ndugu yangu.
Kuna msaliti hata mimi
Alafu Masai niulize,
Sasa wewe umeona kuna msaliti
msaliti.
huyo Dangulo,
Mimi
hapa, kuna msaliti.
Wewe ushajua venye anajuanga mambo zetu?
niko rada, kuna msaliti.
Huyo Dangulo bado namfuatilia na wanafanya kazi na huyo ndugu yangu. Na huyo ndugu yangu hawezi fanya kazi ya pesa kidogo. Lazima huyo Dangulo anamlipa pesa mingi. Sasa washanijaribu kabisa.
Oh, ndio maana anatupeana. Huyo brother yako.
Sasa unafaa kuwa keen kabisa. Na kupitia huyu ndugu yako ndio sasa tutapata huyu Dangulo vizuri kwa mtego. Na huyo tukipata tunamalizana na yeye.
Huyo huyo ana shida.
Hakuna mahali tunapeleka sababu huwa anatuharibia kazi.
Huyu kabisa.
Tukiendelea hivi huwa anatuharibia kazi.
Mara moja.
Na nyinyi sasa mnafahamu kazi sasa ni kazi, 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 kazi.
Kuja hapo.
Unataka kupotea wewe. Mnafanya nini? Mnafanya nini? Hao wanafanya nini? He? Yaani nyinyi watu wawili mmekaa hapa, mtoto anatoka, anatoka kwa mikono zenu na mko tu hapa watu wawili. Mlikuwa mnaangalia wapi?
Imekiwa.
Mnafanya nini?
Mtu mfunge miguu.
Mtoto mdogo kama huyu anawashinda.
Dozi, hatutarudia hiyo makosa. Hiyo ni makosa kubwa sana.
Tutarudia.
Hiyo ni
Sasa
Hii ilianza
mistake.
angeenda.
Hiyo ni mistake hiyo.
Hiyo ingekuwa makosa kubwa sana.
one big.
Mko tu hapa. Mko tu hapa. Yaani nyinyi watu wawili, mtoto mdogo kama huyu anawachomoka mnaenda.
Sorry. Sorry, sorry madam.
Anakimbia mpaka huko nje na mko hapa.
Wewe. Na usijaribu. Sawa.
Usimpige, lakini muangalie.
Sawa. Sawa. Acha nimwangalie.
Angalia huyo mtoto.
Hata nyi ongeeni huko, mimi naangalia huyu. Huyu anatoroka, tuna pesa.
Jaribu kutoroka, wewe ndio tunaweka kwa hiyo biashara, wewe ndio unakuwa replacement.
Wewe basi. Tutawaleta wengine kama hawa watano, wakikosa kichwa yako ndo
Jaribu. Ukose tu kidogo.
Sawa.
tutachukua tu kichwa yako sasa.
Sawa.
Wewe ndio unaenda huko kwa lia anapelekwa. Akikosekane wewe ndio. Unaona sasa nimeenda nimetoroka.
Hebu kwanza angalia hapa nje kama uko sawa. Unajua hiyo masaa huyu mtoto ametoka mbio, hatuwezi jua kama kuna mtu labda hata amemuona.
Na alafu
Hebu angalia hapo nje na uangalie hii side pia, uangalie mpaka hapo nyuma. Sasa wewe lazima tutaendelea uendelee kuangalia huyu maneno ya Dangulo tutampata aje. Uangalie huyu madam wa Malindi penye amewekwa exactly penye unajua tukitoka tupate vile tunaweza muokoa, na bado tukienda kumuokoa lazima kazi kuwa inaendelea.
Kabisa.
Hapa lazima kutakuwa na kazi inaendelea. Kuko aje?
huko naona tu change position kidogo.
Change position. Ni kubaya.
Naona ni kama kuna movement iko pale.
Mhm.
Tutaenda mbali kidogo tu ndio kama kuna mtu asipate point pale tu.
Yeah. Yeah.
Sasa tafanya aje?
Imeharibika.
Mimi najaribu tu. Twendeni, twendeni, twendeni.
Endeni hivi.
Twende hii side.
Twendeni.
Ni sawa? Sasa uko sawa?
Iko sawa. Huyu ni nani anakuja?
Kwanza hapa panakaa aje? Haya. Kunakaa aje hapa? Sasa Wewe kuja tuonyeshe vile kazi inaenda.
Mnafanyanga biashara mahali panakaa aje hapa? Unajua mimi sipendi mahali kama hapa. Panakaa aje?
Yenyewe hapa pamejificha, mtu anaweza
Hapa ni wapi?
Unajua hapa mahali wewe usikuwe na wasiwasi mahali kama hapa.
kukuchungulia.
Ah,
Hapa kazi inaendelea vizuri. Hapa mahali pako safe.
sifanyangi biashara mahali kama hapa.
Sasa unataka tufanyeje?
Mimi
Lakini niulize madam, si tunaweza chukua asset, tunaweza chukua asset tupeleke pahali pengine tumake hii deal haraka haraka hivi.
najua mimi sifanyangi biashara mahali kama panakaa hapa. Ah, mnafaa mnaenda mahali pazuri, si mahali kama hapa.
Ndio tukamalizie tu saa hii saa hii saa hii tu.
Unajua unafaa kuelewa ni biashara gani tunafanya.
Ah, mnafaa hata kama panakaa aje.
Unafaa unaelewa ni biashara gani tunafanya. Sawa. Wewe umekuja na idea yako, unataka tufanye aje? Kwa sababu hata vile tulikuwa vile tunapangia kazi na vile umekuja ni tofauti. Hebu tuelezee.
Wewe plan yako iko aje kulingana na biashara huko juu iko aje?
Plani yako iko aje? Biashara iko aje?
Biashara
Unaona ni kama tutamake.
sasa, kwanza najua nimesikia huyo mama, mi sijaisikia kama ashaishikwa, sijawahi sikia. Sasa mko sure aje kama mi nitakuwa safe?
Sisi tunakuhakikishia na tunajaribu kukulinda na wewe mwenyewe unajilinda.
Mko sure aje?
Hakuna vile unatuambia tutakuhakikishia utakuwa safe. Kwani wewe si pia unafaa ujilinde? Hii ni kazi inatuingizia pesa pande yetu na pande yako pia unapata.
Hii ni biashara na kila mtu unajiprotect wewe mwenyewe.
Pia unapata.
Ai, kama yeye
Sasa sisi tunakulinda, wewe unajilinda pia sisi tunakulinda.
ndiye alishikwa, kama yeye ndiye
Hapa tunaangaliana.
Sisi ni information tu
alishikwa,
Na hapo ndo tunataka
tutampea uchunguzi, tukiona
mko aje sure?
tujue
tunafuatwa tunamwambia tunahamisha.
Juu sijaisikia mahali, hakuna siku nishawahi sikia ati ameshikwa na saa yeye alishikwa.
sasa kazi inafaa iendelee.
Sasa mko sure aje security?
Ilikuwa ni mistake hata
Sawa, tumehakikisha
Kabisa.
kwa sasa iko sawa saa hii security.
iko sawa.
Kabisa kabisa, sasa hii kazi iko sawa.
Kazi iko
Tuko sure
Ai,
sawa.
security sasa kwa sasa iko sawa na ndio maana tuko hapa.
hapana, lazima ni tense, lazima hapo ni tense.
Okay,
Haya, tuachane na
Ai, si tense hiyo.
tunaelewa.
kutense, tunataka tuangalie vile kazi inaenda. Sababu hapa tayari tuko na mzigo na hii mzigo inafaa isafiri. Na kando na hiyo sasa kuna zile macho zenye nilikuwa nimeambia vijana wangu, kuna zile macho zilikuwa zinatakikana, tulikuwa na hiyo order na zile macho waleta zilikuwa macho ndogo ndogo. Sasa inatakikana zikuje zile macho kubwa. At least ziwe macho nzuri. Sasa na wewe inafaa ujue vile tunafanya hiyo kazi tukiwa pamoja na wewe.
Sijui siko sure kama sijui, yani niko tu hata yenyewe wetu tunafanya nao kazi, mi hata kitu ya kwanza naona tu si watu wenye hata kufanya nao watu kama nyinyi, nikiwaangalia sioni hata kama siko hata hapa siko safe,
Wako active
Sasa wewe unahitaji tufanye aje?
siko safe,
Tuambie.
fanyaje?
siko safe kabisa.
Tuambie unataka tufanye aje?
Wewe unahitaji tufanye aje?
Maybe mkuwe safe, muhakikishe niko safe.
Huyu madam anajaribu kuongea vibaya.
Anaongea vibaya, si ndio?
Unakaa aje?
Sijui.
Mimi mwenyewe sasa ndio mbaya,
Usijaribu kuingisha madharau kwa job. Si tumeleta asset.
lazima
Ni tusaidie, utapata biashara tukupe, utupee zetu
Okay, tufanye hivi.
Kabisa.
ama tutafanya aje?
Unaona hawa? Hawa huyu ni partner wetu, tuko na yeye kazi, huyu ni partner wetu, huyu ni Masai partner wetu, tuko na yeye kazi.
Yes.
Hata huyu ndiye ameingia na hiyo mzigo sasa. Huyu kuna ile mzigo alikuwa anafaa alete lakini ilibounce, but bado anaendelea kufanya kazi vizuri. Huyu ndiye amekuja na hiyo mzigo. Sasa tuongelelee kazi, tuendelee na kazi hapa. Maneno ya mazingira nini hiyo wachana nayo. Hapa hatujakuja mazingira, hapa tumekuja pesa. Hapa ni pesa tunaangalia.
sasa
Pesa kwanza.
So ile wachana maneno panakaa aje.
panakaa aje?
Hapa vile tunaendelea hivi sasa tunafaa tushughulikie kuwa unaona hii mzigo.
Hii asset.
Hii mzigo ni mzigo ambayo inatoa pesa kubwa sana. Kuna figo ambayo ilikuwa inatakikana, lakini sasa kuna mama akajitokeza kwamba hana mtoto, anataka mtoto. Sasa nimeona kwanza, unamuona vile ako vizuri.
Angalia.
Nimemwona
Si hata wewe unamuona vile ako vizuri.
Si umefurahishwa?
na security iko hapa nje, najua inafaa pia security kukue.
Security iko sawa. Huyu hata kijana wangu ashatoka
Security iko sawa, hata sisi
Security kuko sawa
ashaangalia.
tunaangalia.
juu nasikia tu kama siko safe.
Security iko sawa. Sasa
Juu inalingana pia na mazingira mahali penye
Hebu malizeni hiyo biashara haraka haraka, mimi niangalie kule.
Angalia, angalia huko.
niko.
piga macho hapo mpaka hapo mbele angalia.
Lazima security kuwe.
Kuko sawa, kuko sawa.
Mnafaa muangalie mahali penye mnafanya biashara, si bora tu mahali tu popote penye mnafanyia biashara, nafaa muangalie.
Mimi ndo haya. Sawa kwa leo. Kwa leo acha tumalize venye hii mzigo itasafiri na vile tutapata mzigo mwingine.
Sawa.
Na tena huyo madamu tushashughulika ya kwamba ako bado. Ako hajauliwa na tena familia yake pia imetekwa. Ambapo sasa kama familia yake bado imetekwa, kumaanisha huyo haizi uliwa kwa saa hii. So wewe utakuwa safe kwa sababu hata I expect kama kunaweza kuwa na mtu mwingine tena kama yeye. Unaona?
Ni kitu nasikia tu kama sijui kama huyo hajawahi, hakuna mahali penye sijaisikia kama ameshikwa, sijawahi.
Pako sawa kabisa. Sasa tujue vile mzigo itakuwa inaenda. Yes.
Lakini this time
Uko aje huko?
Tuambie.
Uko aje?
Hebu tumalizange hii biashara haraka haraka.
Tumalize.
Okay, tufanye hivi. Tuende kwanza.
Masaa inasonga.
Masaa imesonga, twende.
Tumemaliza. Si ndio?
Twende.
Lakini hapa next time msiniite mahali kama hapa, muangalie pa kuniita.
Tuambie tukienda. Ni sawa? Twende. Chukua mzigo. Twende.
Alafu niulize huyu mtu Unamjua vizuri, unasikia venye anaongea?
Wewe twende.
Ati hao ni watu wa gani hao?
Niachie huyu.